Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu utachezwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 11 jioni, ambapo Yanga ndiye mwenyeji katika mchezo huu. Tunaona kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Yanga Sports Club mpaka sasa ndiyo vinara katika msimamo wa ligi kuu wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Katika michezo 20 ambayo wamecheza, Yanga wameshinda michezo 17, wamedraw michezo mitatu, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi. Yanga imefunga mabao 35. Yanga haijaruhusu magoli mengi. Yanga imeruhusu goli 6 tu, kwa hiyo goal difference ni mabao 29. Yanga wana pointi 54, huku klabu ya soka ya Simba maasimu wa Yanga wao wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 19. Basi Simba wameshinda michezo 12, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Simba kashinda bao 23 huku yeye akiruhusu bao 7, kwa hiyo goal difference ni 16. Simba ana pointi 41. Kwa hiyo ukiangalia gepu lililopo la kipointi kati ya Yanga na Simba ni pointi 13, lakini Simba bado ana mchezo mmoja mkononi. Sasa kuelekea katika mchezo huu, iwapo klabu ya soka Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi, basi itakuwa inakaribia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu ya soka ya Simba wao pia mara baada ya kutolewa katika kombe la shirikisho wanahamishia nguvu zao katika ligi kuu. Kwa hiyo wanataka wampunguze Yanga gepu la pointi ili waweze kwenda sawa sawa. Iwapo watabahatika kutoa ubingwa Simba, basi huenda lolote linaweza likatokea. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi TPLB, Tanzania Premier League Bodi imeweza kutoa orodha ya marefari ambao watakwenda kuusimamia mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Mechi ya mwisho ya Simba kukutana na Yanga, refari alikuwa ni Heri Sasi kutokea jijini Dar es Salaam. Sasa marefari walioweza kutangazwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Refari wa akiba, yani yule atakao kwenda kubadilisha wachezaji, yani kamisa, hapa amechaguliwa kuwa Heri Sasi ambaye pia ni refari anayotokea Dar es Salaam. Ikumbukwe Heri Sasi ni miongoni mwa marefa ambao walichezesha mchezo uliopita, sasa atakuwa kama kamisa. Lakini lazima ni namba 1 ni Frank Komba kutokea Dar es Salaam. Watu wengi tunajua kazi ya huyu refari mwenye beji ya FIFA ambaye ana uwezo mkubwa sana. Frank Komba kutokea Dar es Salaam ndiye refari linesman namba 1 upande wa kulia. Lakini kwa upande wa linesman namba 2 ni Mohamed Mkono, mrefari huyu kutokea Tanga. Huyu ni linesman namba 2, mshika kibendera huyu ambaye pia naye pia ana beji ya FIFA. Mohamed Mkono ni linesman namba 2. Lakini kwa upande wa refari wa katikati ambaye atakwenda kuamua yale matukio yote ambayo yanakwenda kutokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, basi ni Ramadhani Kayoko, huyu ni refari kutokea Dar es Salaam. Kwa hiyo Pilato kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga ni Ramadhani Kayoko. Hiyo ndiyo orodha ya marefari wa nne ambao watakwenda kusimamia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Ramadhani Kayoko ni refari wa katikati anatokea Dar es Salaam. Frank Komba ni mshika kibendera, yani linesman number 1 kutokea Dar es Salaam, na Mohamed Mkono ni linesman number 2 kutokea Tanga, na refari wa akiba yani kamisa ni Heri Sasi kutokea Dar es Salaam. Hao ndio marefari ambao watakwenda kusimamia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na marefari hawa, una nini cha kuambia kuelekea katika dabi ambayo inasubiriwa na watu wengi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.